Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Na leo hii tumekuletea kipindi kipya kabisa cha Yasemavyo Magazeti. Kwenye Yasemavyo Magazeti leo tumekuandalia magazeti matano ambayo tuna gazeti Mwananchi, pia tuna gazeti Mwanaspoti, lakini tuna gazeti Mzalendo tumekusanyia na gazeti Habari Leo pamoja na gazeti Nipashe. Hayo ni magazeti ambayo tumeyakusanya siku hii ya leo. Na bila kuchelewesha muda, ngoja tuanze kusoma vichwa vya habari vilivyogusa kwenye magazeti hayo, na tunaanza na gazeti Mwanaspoti. Leo tunaanza na gazeti Mwanaspoti, msomaji wako ni mimi Mr. Sakau. Habari kubwa kabisa iliyoshika katika gazeti Mwanaspoti, maamuzi Yanga imeonewa. Maamuzi Yanga imeonewa. Mabosi wakimbilia kafu, Lage aeleza utata ulipo. Mabosi wakimbilia kafu, Lage aeleza utata ulipo. Simba hasila zipo Kigoma, Chama aweka mafanikio kimataifa. Chama afunika mafanikio kimataifa. Azam FC Mtibwa mechi ya kisasi. Azam Mtibwa mechi ya kisasi. Kazi ipo. Aziz Ki amaliza utata Jangwani. Aziz Ki amaliza utata Jangwani. Watano Bayern kukosa Arsenal. Hii ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Bayern baada ya wachezaji wao watano kuikosa mechi ya Arsenal. Naondoka katika gazeti Mwana Sports, hivi sasa nashika gazeti Mwananchi. Katika habari ya gazeti Mwananchi, habari kubwa iliyoshika nafasi ni siri polisi wastaafu kupewa ajira mpya. Siri polisi wastaafu kupewa ajira mpya. Hii habari inapatikanika katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine iliyoshika patamu ni machungu mafuriko ya tesa watu Rufiji. Machungu mafuriko ya tesa watu Rufiji. Siku 18,993 za kifo cha hayati Abedi Karume zenye historia. Siku 18,993 za kifo cha hayati Abedi Karume zenye historia. Wezi wavunja makanisa KKKT Sabato na kuiba. Wezi wavunja makanisa KKKT Sabato na kuiba. Hii habari inapatikanika katika ukurasa wa 6 kwenye gazeti Mwananchi. You Fresh, mwalimu aliye na simulizi mikasa upendo kwa wanafunzi. Mwalimu aliye na simulizi mikasa upendo kwa wanafunzi. Habari hii inapatikanika katika ukurasa wa 12 kwenye gazeti Mwananchi. Tunaachana na gazeti Mwananchi hii leo, tunaenda katika gazeti Mzalendo. Gazeti Mzalendo habari kuu inasema Mzee Msuya atoa ya moyoni. Mzee Msuya atoa ya moyoni. Dkt. Ndimbawa atoa dira ya ushindi wa CCM. Dr. Dimwa atoa dira ya ushindi CCM 2025. Tukifunua katika habari za michezo kwenye gazeti Mzalendo linasema kumekucha ujenzi wa kiwanja cha kisasa Arusha. Kumekucha ujenzi wa kiwanja cha kisasa Arusha. Yanga yawasilisha malalamiko CAF. Mtemi Ramadhani atuma ujumbe Simba. Mtemi Ramadhani atuma ujumbe Simba. Baada ya hapo tunachukua gazeti Habari Leo. Katika gazeti Habari Leo Jumapili hii, Msuya ataka chombo kuelimisha muungano. Msuya ataka chombo kuelimisha muungano. Hii ni habari kubwa kabisa ambayo imewekwa kwenye gazeti Habari Leo ikimwonyesha picha ya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Msuya. Dkt. Mwinyi maono ya Karume yaenziwe. Dkt. Mwinyi maono ya Karume yaenziwe. Hayo ni mawazo tu ya Dr. Mwinyi. Tukitoka tukifunua katika gazeti Habari Leo, tuli katika habari zake za michezo, Yanga yashtaki dhuluma CAF.
Yanga yashtaki dhuluma CAF. Afco City kujengwa Arusha. Afcon City kujengwa Arusha. Samia azifariji Yanga Simba. Hiyo ni habari za michezo zilizopo katika gazeti Habari Leo. Tukiachana na gazeti Habari Leo, tunashika gazeti Nipashe. Katika habari ya gazeti Nipashe, habari kubwa inasema Msuya ashtukia jambo wanaomzunguka Samia. Msuya ashtukia jambo wanaomzunguka Samia. Hiyo ni habari kubwa kabisa iliyopo kwenye gazeti hili la Nipashe, inapatikanika katika ukurasa wa pili. Mbunge ashangazwa kasi mikopo kausha damu matumizi ya shisha. Hiyo ni habari inapatikanika katika ukurasa wa tatu kwenye gazeti hili la Nipashe. Karume bado anaishi kwa fikra, matendo na falsafa. Karume bado anaishi kwa fikra, matendo na falsafa. Hii ni habari inapatikanika katika ukurasa wa sita katika gazeti hili la Nipashe. Nikiacha gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, nageuzia ukurasa wake wa nyuma katika habari za michezo la gazeti hili la Nipashe. Kwenye gazeti hili la Nipashe, habari zake za nyuma kabisa za michezo zinasema Yanga yamshtaki rasmi mwamuzi CAF. Yanga yamshtaki rasmi mwamuzi CAF. Azam FC Mtibwa hapatoshi FA Cup. Azam FC Mtibwa hapatoshi FA Cup. E bwana, leo nimehitimisha magazeti yangu kwa namna hiyo. Kama unavyoona, nilianza na gazeti Mwananchi, nilianza na gazeti Mwanaspoti na nimemalizia na gazeti Nipashe. Kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu na taarifa zetu mpya kila siku inapoitwa leo. Asante kwa kunisikiliza na nikutakie usikivu mzuri na kufuatilia vipindi vyetu wakati.